Uvamizi wa madalali ambao sio wanaofuata taratibu wametokea wapi?
Sio specific dalali. Mm.
Kwanza kwa sababu hata mwenyewe naweza nikasema nikawa ni mvamizi pia.
Mbona umevamia?
Na wewe pia umevamia.
Kwa nini umesema
Ehe.
Lakini nashukuru anapenda, amekuwa
umevamia?
Umekuwa mwazi.
muwazi. Yes, of course.
Kwa nini unasema umevamia?
Kwa sababu nasema nimevamiwa kwa sababu bado sijapata taratibu zote hadi mpaka niwe kabisa yani ile official kabisa ile sawa.
Kwamba ni dalali mwenyewe. Yeah.
Kwa sababu bado sijapata taratibu lakini nipo kwenye hizo process.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema hata mwenyewe pia nipo kwa mbali kama mvamizi, lakini sio mvamizi. Yaani mimi
Yaani, ehe, ngoja kwanza.
Taratibu zikoje? Tuanzie, taratibu zikoje?
Ehe.
Tuanzie hapo.
taratibu unajisajili.
Kuwa dalali.
Unajisajili.
Yeah, unajisajili kuna chama cha madalali.
Na inachukua kitu gani mpaka ujisajili? Labda kuna vitu ambavyo vinafanyika ili ujisajili.
Yeah, kuna vitu, yeah, kuna vitu, yeah.
Vitu gani hivyo?
Kuna process lazima uende kwenye chama.
Okay.
Yeah.
Ambacho okay, vyama viko vipi? Kuna labda kama kwa watu wa Makongo mna chama chenu, wa Tabata na chama chenu, wa Tegeta na chama chao.
Mm.
Yaani ni vipi? Ikoje?
Chama kipo kimoja.
Tanzania, Dar es Salaam nzima au kwa Tanzania nzima?
Yes, Dar es Salaam nzima. Sawa. Lakini sasa kuna wawakilishi wetu.
Okay.
Sawa, kwa mfano kama Mlimani City wako wawakilishi wetu.
Mm.
Sawa. Wa Makongo Juu tunategemea wa Mlimani City kutuwakilisha.